Wacha nikwambie tu kweli, one God.
Huyu mtoto si ati elewi nini inaendelea.
Mimi ni mtu naomba Mungu.
Unaendelea tu kumkana, lakini jua siku moja atakumbuka.
Na kwa Biblia hata imeandikwa Mungu hawezi kuwapea kitu mbaya, kitu mbaya kama unaomba Mungu wa ukweli.
Hii si kitu mbaya, hii ni baraka.
Sasa angalia mtoto anakaa hivi. If I'm serving God really, can give me a child like this?
Hii ni baraka. Hii ni baraka juu hata unajua tu kumzaa hivi.
Anaweza nipea mtoto kama huyu ukweli mbele ya Mungu?
Hatukumzaa hivi. Hatukumzaa hivi.
Hapo hata mimi kama ni mtoto wangu Mungu anilaani.
Unamkana na unajua anasikia. Nimetoka far na my husband. Tulikuwa chini tukijuana, tulikuwa poa kabisa. 'Cause mpaka unaona tukafanikiwa tukaenda nje kufanya job zetu tu poa.
Yes, Canada.
But unajua sijui kama ni mali iliingia mingi ama ni nini. So mtoto wetu all of a sudden akaanza kugonjeka. Alikuwa anasoma, alikuwa poa. She's very intelligent boy. So akaanza kugonjeka kulingana na condition yake, my husband akaniacha.
Yani you just leave a person just because ako in a condition kama hiyo, kusema ukweli.
Sasa songa, ah. Songa huko. Songa, unaniboa hata. Songa huko.
Tafadhali bro. You are a man.
Sasa anaenda wapi huyu? Ananiharibia starehe zangu.
Hii ni kiti yangu, mtu akae na huko kwenye
I have my wives here. These are my wives. I have two ladies here. Mimi sijui huyo.
Mwambie, mwambie, mwambie.
Eh?
Ni kama ajui.
Ah. Mimi huyo ametoka wapi?
Ni kama kwanza ni mimi hata nashangaa kwa
Toka na mtoto wako huyo mwenye unasema ati ni wako. Mimi sijui mtoto. Kaendeni huko. Nenda mbali.
Bro, tafadhali.
I don't want your issue anymore. Maneno yako sitaki maishani mwangu. No, Mungu gani? Hata mimi naomba Mungu.
Hello wanangu nguvu, wanangu badi wote wanajua kazi nafanya ni amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, kwa kweli mambo mengi sana yamehappen, ila sisi najua sisi ni binadamu, wakati mwingine tunakosana, wakati mwingine tuna changamoto za hapa na pale, lakini pia naamini hakuna kitu ambacho kisicho na mwanzo na kisicho na mwisho, sababu najua naamini Mwenyezi Mungu yupo na hakuna kitu ambacho kinakosa suluhisho, unaelewa? That's why mimi mwenyewe nimeongea na Odhiambo nikamwambia tukeze chini tuweze kuzungumza, because unajua hasira hasara. Wakati mwingine pia haya maisha tunaweza solve vitu kwa njia nzuri, kwa njia nzuri, sababu Judy mwenyewe ametoka Canada, all the way from Canada, na kwa kweli ukiona mtoto wake yuko kwenye hali nzuri, ni kitu ambacho kwa kweli mimi mwenyewe kinaniuma sana, ila naamini hili si jambo la forever, ni jambo la muda tu, na naamini kabisa kila kitu kitakuwa sawa, na nashukuru sana vile they are cooperating, because unajua pia sisi lazima tufuatilie kiundani tuweze kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea na ni kitu gani ambacho kinafanya ili changamoto yote inaingia kwenye maisha haya, because tumemtafuta hata sijajua jina lake, hata tutazidi kuzungumza ili tuweze kujua kiundani, tuweze kujua ni vipi tunaweza kusuluhisha, sababu suluhisho ndio kila kitu jamani. Kupigana vita, kurushiana maneno, kufanya hivi na hivi sio kitu kizuri, maana ukiangalia hali ya Jayden sio nzuri kwa kweli, ila naamini Mungu aliye juu mbinguni ambaye tunaomba, naamini kila kitu kitakuwa sawa, si ndio? Na kama ni ugonjwa ambao uliokuja na nguvu za giza ama nini, naamini kila kitu kitakuwa sawa. Lakini kama ni ugonjwa uliotumwa, uliokuja kibahati mbaya na shida ambazo zilikuja, ni Mungu tu aliamua, hatuna budi, atazidi kuwa hivyo, lakini tunaamini, let us be optimistic kuwa everything will be fine. So tunazidi kufuatilia kiundani tuweze kujua iko vipi, mambo vipi?
Salama kabisa.
Uko salama? Uko aje Odhiambo?
Niko poa. Niko salama, sina neno.
Uko unaelewa kabisa. Mamake Jayden uko aje?
Yeah, mi niko poa. Yeah.
Jayden, how are you? Ni kama Jayden anatamani sana kuongea lakini uwezo wa kuongea anashindwa.
Kabisa. Alikuwa anaongea. Yeah. Alikuwa anaongea. Yeah.
Ni kama ni mtu ambaye ana roho sana ya kuongea lakini hiyo kuongea
Ana roho safi. Yeah, yeye mwenyewe ana roho safi. Yeah.
So ulipoenda hospitali aliambiwa kuongea hataweza kuongea tena.
Walikuwa wananiambia hata wameshindwa ni nini. Yeah. But mi imani yangu ninajua mtoto wangu atakuwa sawa. Yeah.
Wow, that's so interesting. Na that's what we say. Na kabla by the way hajaanza, Odhiambo, naomba tu uturuhusu tuweze kuomba ndio hii mambo iwe rahisi kwetu, si ndio? Uko sawa na hiyo?
Vipi aje?
I want to pray.
You want to pray?
Yes.
Or you want me to pray? Can I pray for you?
So you want to pray?
I can pray for you.
Okay, sawa. Pray for us.
Let us pray. Heavenly Father, we thank you for this morning, Jehovah. You have granted us this opportunity to be here to sit, Jehovah Father, to solve our solution, Jehovah Father. Whatever is going to be happen here, Jehovah Father, let be according to your spirit and guide us, Jehovah Father. Jehovah Jireh, Jehovah Shammah. Nimekuomba nikikuamini katika jina la Yesu Kristo. Amena.
Amen. Odhiambo, vile ulivyoomba hivyo, let your heart be very clean the way you serve God.
Me, I serve God. The only thing I don't want lies. Yeah.
So, you can be serving God, but now you are not straightforward person. But anyway, let us not go to that direction because unajua pia I don't provoke any person because we are here to
Hata vile umesikia nikiomba hiyo roho umesikia aje hata wewe?
Umeomba vizuri.
Inakuanga hivyo. Sasa mimi ni mtu wa maombi. The only thing sitaki silly. Unajua people take advantage of the men of God. Wanakujana na vitu zingine wanawawekelea. Alafu wanasema oh, anajifanya anaomba Mungu. Na mimi sisi tunaomba Mungu kweli. Sasa ukinyamaza utolerate nonsense, watakuovercome as a man of God. Hizo ndio maana nasema.
So you are a man of God.
Me, I'm a man of God.
And you
I believe on myself and I believe in the Jesus Christ, the birth of Jesus Christ and the death. Yeah.
Wow. I wish roho yako ingekuwa safi vile safi exactly the way you're talking, but anyway.
Na siko safi bwana. Sasa wewe usikii nakwambia niko safi na wewe unasema roho yangu ingekuwa safi na ninakwambia ukweli roho yangu ni safi.
So let us come to what ambayo imetuleta hapa, si ndio? Judy. Na by the samahani, unaitwa nani?
Purity.
Purity. Purity, nataka tuweze kuongea. Hii ni mambo ya kutaka kusuluhisha jambo. The last time we met haikuwa vizuri because the way mara unarushia cameraman maji, na why did you decide to do such a thing? Kumpiga mpaka cameraman, kumfukuza mtu ambaye ni kiwete, na huyu anasema kitu ambacho anasema eti wewe ni mtu wa aina gani? Sasa nataka kujua kiundani.
Mimi hawezi wakakuja kwangu, ile kitu ilifanya nikafanya hivyo. Kitu ya kwanza sipendi kamera. Alafu mnakuja kwangu na hata mniambii, mnafaa mna alert mtu. Mimi am a tenant hapo. Unanielewa? Hakuna vile mtu anaweza kuja kwangu unanibishia gate na unaanza kuniuliza wewe ni nani.
Tenant, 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 tenant.
Mimi ni tenant. Mimi ni tenant hapo.
Nani amekukombolesha nyumba?
Mimi nilikomboleshwa na rafiki yangu huyu hapa. Ni yeye alinikombolesha nyumba.
Rafiki yako, marafiki wanaitananga babe.
Si ndio? Kwani hiyo si ni kitu watu wanaitana?
Hakuna kitu kama hiyo, mimi sijaiona.
Hakuna mtu hawezi akakuita babe. Kila mtu anaweza akakuita babe.
Mimi sijaiona kitu kama hiyo ati mnaitana babe.
Kila mtu anaweza akakuita babe.
Wacha nikwambie, hebu nyamaza.
Hakuna mtu hawezi akakuita babe. Ai,
Keti chini Judy tafadhali.
Wacha niwaambie bro, huyu ni tenant wangu, nimemrentisa nyumba.
na nyamaza nini?
Sasa huyu kwani wewe mbona anasema ati ananiita babe?
Umemrentisha nyumba na nyumba ni yangu. Ulimrentisha uliniambia? Ulimrentisha
Kwani wewe ulisikia
Mimi
uliniambia?
mahali ananiita babe wewe?
nimerent hiyo nyumba na nimelipia
Eh?
Mbona
hiyo nyumba for
Ulimrentisha nyumba ni yangu.
anaingilia maneno? Si unyamaze tusuluhishe maneno pole pole.
Nyumba
Mbona anakimbia kwa mbele ya nini, mbele ya ng'ombe?
si mbele ya ng'ombe juu.
Tulia, usikuwe na maneno mingi.
Mbona unarentisha nyumba na uniambii?
Unaenda ni nyumba gani? Nyumba hata sio yako.
kuambia kama nani kwanza?
Nyumba ni yangu, nyumba ni yangu.
Nyumba sio yako.
Zile vitu zote niko nazo.
Anakuambia kama nani?
Nyumba gani?
Anakuambia kama nani?
70% is mine.
Uko sure uko na evidence eh?
Niko na evidence.
Na hata kuna kitu inaonyesha tuko na jina yako iko pale. Hata title deed haionyeshi.
Sikatai, unajua mimi nilikuamini kama bwana yangu.
Na sasa unaniamini aje?
Nilikuamini
Aya, mimi
Sasa then
kama bwana yangu
sikukuja hapa kwa drama
nyamaza.
because I saw future in
Then tulia.
zenyu, sijakuja hapa kwa drama zenyu.
Huyu ni tenant wangu.
Mimi nimekuja nijue mbona mnakuja kuingia kwangu hivyo. Naweza nikawapeleka kotini. Hamwezi mkakuja mnaingia kwa nyumba vile mnataka. Hiyo kitu ilinisinya sana.
Lakini unajua ungekaa chini ungojee usikie.
Najua nini? Hata wewe venye ulikuja huku kuja vizuri, ulinikuja vibaya.
Sikatai sikukuja vizuri, lakini ungekaa chini usikize maneno venye iko, cause hata still ungenisikilia huruma juu ya huu mtoto.
Ungenikuja vizuri ningesikiza. Hapana. Hapana madam, hata sijui jina yako kwanza.
Eh?
Huwezi ukakuja kwa mtu hivyo kuingia.
Umesema unaitwa Purity, Purity.
Mimi naitwa Purity.
Purity, sikiza vizuri. Odhiambo, let me ask you a question.
Bro, mimi nakupata.
Yes. Purity, we mwenyewe you were calling somebody's husband babe.
Yeah.
Hivyo ndo tunaitananga cause tumekuwa childhood friends.
Ati mnaitananga hivyo.
Kwani
Tunaitananga hivyo.
Mnaitana.
Tunaitananga hivyo. Sasa wewe ndo unajua ama ni mimi?
bro,
Ungekaa chini usikize.
Wewe ndo unajua ama ni mimi?
Wewe umemuoa. Si umemuoa?
bro, wacha nikwambie.
Kwani ukiitwa babe umeolewa?
Bro, wacha nikwambie. Wewe
Ukiitwa babe
I have done my
hata sister
umeolewa?
investigation.
Wewe kama huna mtu wa kukuita
wako hajai kuita babe.
I have done my
babe, shauri
Ah, je, inaita.
Hata sister wako hajai
yako.
investigation.
Sisi tuna watu wanatuita babe.
kuita babe. Eh?
Kama huna mtu
Unajua, I have done my
No,
anakuita babe as a friend, shida
investigation.
even my mother I can call babe.
yako. Ni nini?
Wacheni uongo, wacheni
Hakuna hata huyu
Niwache uongo gani? Ninakwambia
fala, mimi
naweza muita babe.
ukweli.
si fala.
Kila mtu ni babe.
Mimi nakwambia ukweli.
Mnataka kunibeba fala lakini mimi si
Au
Hakuna
fala.
mimi wewe ni fala gani?
Najua yenye
wewe ndio
Naomba
Nani anakuambia
inaendelea.
unabeba watu ufala.
fala?
tuwe na utaratibu.
Kila kitu yenye inaendelea ninajua.
Ukiniangalia ukiniangalia
I don't know what's wrong with you.
Naomba tuwe na utaratibu.
Ai, class gani hii ni class?
niko na
Mimi sijui hata shida
Wewe unajua
class.
yako. Shida yako gani bana?
class ni nini?
Pesa itaki
Unajua
Wewe hebu acha
kelele.
class ni nini
Pesa
pole pole.
wewe?
itaki kelele madam.
Eh? Mpaka unakuja
Sasa unatafuta
Wewe
kujiingilia kwa mabwana za
nini?
pesa itaki, hebu
wenyewe.
Sasa unatafuta nini?
niangalie vizuri.
Hebu
Niangalie, hebu niangalie.
Hakuna class, hakuna kitu hapa.
Niangalie vizuri madam.
Nikikupatia vitu zangu utashangaa.
Sina haja na vitu zako.
Mnanisumbua akili ama toka.
Hata mimi ninayo.
Hatujakuja
Hata mimi ninazo,
Sasa
kushindania
linganisha
mnavaa nini
makalio.
yangu na yangu.
hizo?
Dera nakaa chini. Na
Sasa nyinyi mna
Eh.
hatujakuja kushindania hiyo.
behave mbele yangu aje hivyo bros, hao wana behave aje mbele yangu?
Naomba tuketi.
Ai, dera kwani ni
Eh.
Eh?
Naomba tuketi chini
kusema nini?
Kwa nini ulikuja
tafadhali.
Dera ni kusema nini?
kunionyesha vitu kama hizo? Si ungeonyesha wanaume huko nje?
Si ungevaa vile unataka, uvae
Eh?
Kaa chini tafadhali.
Mbona unakuja kujishow hapa
decent juu uko na pesa.
Purity.
mbele yako?
Acha kuniambia nikae chini pia wewe.
Ah, hebu tulia
Hizi
Kaa chini tafadhali.
nani? Hebu tulia ukae chini.
makamera nilisema sitaki from the word go, alafu mnakuja kuniletea kamera.
Kaa chini tusuluhishe maneno. Bro,
Uongee na bibi yako.
Kaa chini tafadhali.
Mimi sikuja.
Wanarusha mdomo na ako kwa vitu zangu, amekalia vitu
Vitu
hebu tuambie nini
zangu
zako gani? Vitu zako
imewaleta hapa
ndani, mdomo
gani?
walai.
anarusha.
Tafadhali.
Vitu zako gani?
Hebu
Mimi
Enda utafute zako kama
hebu tulia.
sikukuja hapa kubishana
wanawake wengine.
Hebu kaa chini.
na bibi yako.
Hiyo
Unasikia? Sikukuja hapa
Enda utafute
hebu Acha, hebu
Kubishana na
Wako.
tulie.
bibi yako.
Huyu ndiye alituita,
Tafuta bibi
Muongee
huyu ndiye alituita, wacha
yako.
pamoja, mwende mkaongelee na huko.
tuambie kitu alituitia. Ndio tuone
Mnasikia?
Na utafute
maneno hivyo.
Mkaongelee na huko na mimi kwangu msikuja.
mwanaume uoshe. Huu mwanaume mimi ndo nimemuosha.
Hebu kaa chini wewe.
Mimi naweza nikapigania mwanaume kama huyu ana sura.
Hivi
Hebu angalia hii
Wewe kaa chini, Purity, hebu kaa chini,
nimemuosha.
sura, angalia hii sura na uangalie yangu.
Purity kaa chini.
Hebu niangalieni vizuri, cameraman, hebu kuja.
Eh? Purity kaa chini, eh?
Mimi naweza nikadate kitu kama hii.
Purity kaa chini tafadhali.
Hebu angalia sura yako na ambia hapana, mimi hata sitaki kukaa karibu na huyu.
Kaa chini tumalize hii maneno. Huyu ndiye alituita hapa tuongeleshe.
Na si
Hiyo sura yake
Bro,
tuongelee kenye
wachana nayo.
sasa hii ni issue gani tena umeleta
imetuleta hapa.
Hivyo, hiyo sura yake
Okay, relax.
kwangu tena?
nimeipenda hivyo.
Sina haja na bwana yako,
Tena.
Aya,
lakini kwangu msikuje hivyo.
Ni maneno gani tena umeleta kwangu
relax, relax.
Endeni
tena?
No,
mjioshe wanaume.
Mimi sina haja na kuosha mwanaume.
relax, relax, Judy.
Sasa
Judy, relax.
I make my own money.
nifanye aje sasa? Hii
Relax, bro.
Sina haja na pesa ya mwanaume mimi.
umeleta kusuluhisha maneno mnaletea.
Naomba tunyamaze.
Ai, mi
Ah.
Naomba tusikizane.
Utatoka.
Judy, nini mnataka?
sitoki, huko ni kwangu.
Maisha nini, maneno gani mnataka?
Huko ni kwangu. Huko ni kwangu.
Nimerent hiyo nyumba, huko ni kwangu.
Nitakurudishia rent.
Bro, nakuomba buka chini tafadhali
Kwa nyumba yangu
Hey.
tumalize maisha.
utatoka.
Chill, tafadhali.
Hauwezi ni afford madam,
Ni chila, how can I
Wacha hasira.
hauwezi.
chill?
Sina hasira, lakini mbona huyu
Ah.
Siwezi ku afford, lakini
mama anajifanya hivyo?
Usiketi chini tafadhali.
nyumba yangu na afford.
Anajifanya aje?
Siwezi ku afford, lakini nyumba yangu na afford.
Wewe nakaa kwa heshima ya huyu, si heshima yako.
Hiyo ni jasho yangu.
Na unyamaze tuongelee kenye
Siwezi
Haya, keti chini.
imetuleta hapa.
Hata wewe keti chini.
Hai?
Mtaki utumii na wacha muongee
kwa nyumba yangu lazima
Nakaa kwa
sasa.
utatoka.
heshima yako, si ati wewe hata pia usiniongeleshe hivyo.
Mkimaliza mniambie. Mimi mkimaliza mniambie. Sasa nitafanya aje?
Nikwambie nini? Nikwambie nini?
Tulia, wewe tulia. Wewe tulia.
Ungeongea na huyu bibi yako kabla mniite hapa.
Huyu ndiye ametuita, huyu ndiye ametuita, hata sio bibi yangu.
Sitakangi ujinga mimi, mniitie vitu zina make sense.
Nani amekwambia huyu ni bibi yangu?
Mimi ni
Keti chini tafadhali.
Ai.
bibi yake na huyu ni mtoto wake.
Nani amekwambia huyu ni bibi yangu?
Na huyu ni mtoto wake.
Msiniwestie time tena. Msiniwestie time tena.
Mimi nani amekwambia huyu ni bibi yangu? Mimi no.
Mambo ni mingi ya kufanya, si ya kuja kuongelea ujinga kama hii.
Tulia. Tulia, huyu ndiye alituita hapa
Kwani nilikuwa nakuja kuongelea ndoa yako?
Naomba tuketi chini tafadhali.
atuambie nini alituitia.
Nilikuwa nakuja kuongelea ndoa
Relax.
Hmm?
yako.
Naomba tuweze kusikizana.
Nataka kusikia maneno
Naomba
Hapana.
anasema.
tusikizane tafadhali.
Sema boss.
Hapana.
This not the way we can solve issues. Haya.
Au.
Sasa wewe unasema
Mtu anaishi kwangu na ako na kiburi.
sasa
Iko wapi jina imejiandika kwako?
sikiza madam.
Jina gani imejiandika
What
Kwangu, ni
kwako?
you know?
kwangu. Ni rent tu unalipa na kutumia bwana wenyewe.
Kwako wapi jina? Kwa hiyo rent kuna jina yangu, napewa receipt na iko na jina yangu.
Wewe nani amekwambia
Haya.
Wewe nitolee yenye iko na jina yako.
ananitumia?
Anakutumia, hakuna kitu uko nayo wewe.
Ananitumia aje? Kwani wewe, oh, sawa, si unaona vile anaongea?
Anakutumia pekee.
Hiyo sasa ni yenyu, mimi si yuko
Unasikia vile anaongea?
Bro, sikiza, sikiza.
huko.
Tuweze
Mimi siko huko.
Unasikia vile anaongea? Hivyo ndio waliongeanga kitambo na mama yao.
sikiza na
Wakasema mimi siwezi chochote. Si unasikia vile ananiita? Mimi siwezi. Sasa wewe ndio unaweza. Unasema hii ni nyumba yako.
Na sasa mimi hiyo inanihusu na nini?
Naweza.
Uliweza aje kama mimi siwezi?
Mbona tu kwani tumekuja
Sawa basi.
sikiza.
kuongelea nini?
Naweza.
Ah.
Mimi hiyo inanihusu na nini?
Haya, naomba tunyamaze.
Mnaweza ama muwezi?
Judy, Judy.
Me, I don't want to nonsense,
Inanihusu na nini?
Nyamazeni tafadhali.
please.
Inanihusu na nini?
Sitaki
Waambie
Nyamazeni tuweze
Kiswahili. Msinipe stress,
wanyamaze tuongelee kenye imetuleta hapa.
Yes, relax.
nimechoka.
Hata wewe nyamaza.
Ah.
Bro, relax.
Ai, mimi nitanyamaza ukinyamaza.
Stress ni wewe unajiletea.
Unajua mimi
Eh?
Stress ni wewe unajiletea.
nikwambia mimi ni mtu wa Mungu.
Judy, hebu nyamaza.
Mimi nakuheshimu.
Na sitaki maneno mingi, sitaki
Judy, hebu nyamaza.
Nakuheshimu na
maneno mingi.
Na si mnyamaze basi
nakupenda.
No.
tuongelee kenye imetuleta hapa.
Haya, Judy nyamaza
Mtabishania
Oh my God.
kwanza.
huko mbele.
Haya, hebu nyamaza kwanza.
Oh Lord. Hizi ni nini na nikujia maishani mwangu?
Iko sawa? Nyamaza na nyamaza bro Odhiambo tuweze kuongea.
Sasa
Jayden, relax Jayden. Everything is fine, bro. Jayden, calm down, bro.
hebu sikia mtoto anasema ni wangu.
Eh? Eh?
Unajua hata
Huyu mtoto gani anasema ni wangu huyu?
Wewe pia kama mtoto ni
kama ako hivi.
Ah, ni wangu aje huyu mtoto na mimi si huyu mtoto kama huyu.
wako ni wako. Ni nini unaruka? Ai, mimi by the way tumekuja kuongelea nini?
Huyu mtoto ni wako.
Sikiza.
Hapana, mimi hapana.
Tumekuja kuongelea nini hapa?
Na si poa hata mtoi akiona babake ana react hivi, hata kama yuko hivi bado sense zake
Mimi bro,
Kuna mambo mengine hata si za kuweka mbele
ziko.
wacha nikwambie,
ya kamera.
Si ati haelewi.
Hizi ni nini mnakuja
Sikiza, sikiza.
Si ati haelewi.
kukamera alafu mnaniweka kwa mambo zenu.
Sikiza. Judy, naomba tunyamaze tusikizane tafadhali.
bro, hebu mnyamaze.
Mnaniweka kwa mambo zenyu. Ai.
Nyamazeni tusikizane.
Bro, wacha nikwambie tu ukweli.
This not sikiza. Acha pia nikwambie bro. This is not the way we can talk. Ndoto Odhiambo, listen first.
Wacha nikwambie ukweli. Unaona huyu mtoto huyu, wacha nikwambie tu ukweli, one God.
Huyu mtoto si ati haelewi nini inaendelea.
Mimi ni mtu naomba Mungu.
Unaendelea tu kumkana, lakini jua siku moja atakumbuka.
Na kwa Biblia hata imeandikwa Mungu hawezi kuwapea kitu mbaya, kitu mbaya kama unaomba Mungu wa ukweli.
Hii si kitu mbaya.
Sasa angalia mtoto anakaa hivi.
Hii ni baraka.
If I'm serving God really, can give me a child like this?
Hii ni baraka. Hii ni baraka juu hata unajua tu kumzaa hivi.
Anaweza nipea mtoto kama huyu, ukweli mbele ya Mungu.
Hatukumzaa hivi. Hatukumzaa hivi.
Hapo hata mimi kama ni mtoto wangu Mungu anilaani.
Unamkana na unajua anasikia. Hata kama ako hivi.
Kama ni hivyo mtoto Mungu anilaani walai.
Hata kama ako hivi anaelewanga nini inaendelea.
Unajua mimi
Let God curse me.
Anaelewanga nini
nashangaa watu
Eh?
inaendelea. Hata hivyo
Okay, sikiza, sikiza.
wanabishania nini?
God is my witness.
yenye anasema ana try kureact.
Okay, this not the thing.
Nimenyamaza na hao wanyamaze.
Sikiza, nyamazeni tafadhali, nyamazeni. This not the thing we are supposed to do here.
Ah.
Oh no, no.
Naomba tusikizane, tusikizane vizuri.
I don't deserve to have a child like this.
Umesema unaitwa Purity.
Mimi naitwa Purity.
Tafadhali relax. Odhiambo, relax. Let us talk in a systematic way. Judy, najua umekasirika ndio.
So,
Umefika mwisho lakini calm down. I'm here to help you. I'm here to at least solve everything.
God forbid.
Yeah?
Hey, this is a nonsense. Hey, sijui naabudu Mungu gani sasa?
Relax tafadhali. Sasa sikiza, Judy, there's one thing we are supposed to solve.
Eh?
Zingine hata saa zingine inabidingi tunaweka Mungu kando.
Mungu gani? Wewe si ni wa uchawi, uenda kwa uganga zako. Mimi naomba Mungu wangu.
Mimi mauganga zenyu msiniweke ndani.
Aya, sikiza. Aya, nataka tuweze kuelewana. Judy, or not Judy, Purity. You said yeah, Purity.
Purity. Yeah.
Purity, nataka tuweze kuagree. Unajua Purity, we want us to be very
Si unasikia vile anaongelesha huyu?
Bro.
Niko na Mungu wangu, niko na Mungu wangu.
Na mimi kama huyo Mungu wenyu msiniweke ndani, msiniweke ndani kwa huyo Mungu wenyu.
Atamuonekania aje Mungu gani unaserve wewe? Ah, mimi siwaamini wewe.
Kila mtu ana Mungu, huyo Mungu wenyu mimi msiniweke ndani.
Oh, lo.
Mimi kenye ilifanya nifanye hivyo, acha nikwambie ukweli.
Okay.
Hakuna vile mnaweza kuja, mnaingia kwa nyumba yangu, hamjaniambia nyinyi ni akina nani na mnataka mpaka kukaa mnasema ati huku ni kwangu. Kwako aje? Mimi najua ni kwangu. Unaelewa?
So you are the tenant.
Mimi ni tenant hapo.
Okay, so who is the other lady ambaye alikuwa na nyinyi wawili alikuwa mlikuwa mnasema eti yeye pia ni wife ya huyu mwingine?
Walikuja kunitembelea na vile walikuja na huyu.
Na nani?
Na mimi singewafukuza na huyu ni rafiki yangu. Unanielewa? Hakuna vile rafiki yako atakuja kutembea, alafu amekuja na mtu wake, unaanza kumwambia tokeni nje juu umekuja na mtu wako. Tumekuwa marafiki kutoka tukiwa watoto. Siwezi mfukuza, mimi nilimkaribisha.
Watoto aje na wewe ni tenant, just a tenant.
Yeah, tunaweza kuwa kwani wewe una marafiki wenye ni ulikuwa nao ukiwa watoto?
Bro, wacha nikwambie. I'm a landlord and I have to go to my tenants. Wakati naenda kwa tenants wangu, labda kuna issue nilikuwa naenda kusuluhisha hapo. Ndio maana nilienda na huyu msichana nilikuwa nayo hapo. Sasa tulienda kwa issue nyingine. Kuna mambo tulienda kusuluhisha maneno ya nyumba. Ndio maana tulikaa kwa hiyo nyumba. La pia anakuanga best. Anatualikanga tukifika hapa anasema ingia ndani mkunywe kachai.
Ndio, tunakunywa chai pamoja.
Hivyo ndio tulienda. Si ati ni issue nyingine ilikuwa hapo.
Hivyo ndio kuishi na watu. Na hivyo ndio kuishi na watu.
Hakuna kitu ati mimi ati huyu ndio maana tuna hata mimi nataka hata sweetheart.
Eh?
Naweza muita hata love.
Vizuri sana,
Na ni
How are you?
ndio.
Ile ya jokes tunachezanga, they are fans.
bibi yako. Sitati na ni bibi yako. Huyu ni bibi yako, wacha kukana, huyu ni
Kwani wewe hakuna mtu una joke naye?
Madam, hakuna mambo na bibi hapa
bibi yako, unalala na mabwana za
Wewe don't lie to
hakuna.
wenyewe.
me, wacha kucheza
Hakuna shida
Tabia
mdomo hapa.
madam.
mbaya, malaya.
Unapiga tu mdomo bure hapa, na mimi nakwambia ukweli.
Ushainikuta, umenikuta. Ushainikuta hata siku moja.
Kwani wewe umezaliwa wapi?
Na usiniite malaya madam, usiniite
Ah.
Pole.
malaya.
Na unaniambia ulikuwa Canada. Sasa huko Canada wewe umekuja na tena bado uko primitive.
Ushainikuta stage nimesimama nikijiuza.
Hujui vile watu wanaitana love, oh, babe, sweetheart.
Mimi nimekuja juu mtoto.
Jua nini? Kwani sweetheart lazima
Huyu mtoto ndiye ametuma nikuje.
Na mimi
ameleta waitane sweetheart?
Huyu mtoto ndiye ametuma
nimekuja nyumba yangu
Ah.
nikuje.
iheshimiwe.
Okay, respect us please.
Umekuja juu ya mtoto wako, nimekuja juu ya nyumba yangu iheshimiwe. Tuongelee kenye
Mimi sikuwa na
Nyumba
imetulete hapa.
maneno bro.
Na
heshima hiyo nyumba
Bro,
mimi mtoto
nikitaka utoke leo utatoka.
mali imefika, mimi nataka
anihusu, mtoto
Hiyo nyumba
uniambie ni shida iko
anihusu.
nikitaka utoke leo utatoka.
wapi.
Haya, twende nalo basi.
Nataka uniambie shida iko wapi. Nataka uniambie shida iko wapi tumalize hii issue.
Kama unataka nitoke twende nalo.
Utatoka.
Si uende unitoe basi.
Huyu ni tenant, huyu ni tenant wangu.
Naomba tuweze
Nitakutoa. Unaona uko na nguvu sana, twende unitoe.
Nitakutoa, I bet you nitakutoa kwa hiyo nyumba.
Twende unitoe. Hata kubet.
Nitakutoa kwa hiyo nyumba.
Hata kubet.
Issue iko kati ya mimi
Umesema ni tenant.
Twende unitoe.
na huyu.
Si umesema ni tenant.
Nyamaza. Don't point me.
Si umesema ni
Eh?
You are a woman and you are pointing a man.
tenant. Si umesema ni tenant. Si umesema ni tenant.
No, wacha kufanya hivyo.
Mimi ni tenant.
Hapana, umesema
Wacha kunipoint.
Unajua unamkasirisha.
Mimi ni
Unaona vile
Mbona
tenant.
ananipoint?
Eh.
unamkasirisha wewe?
ni tenant.
Mwanamke kikwetu haikubali kupoint mwanaume.
Hakuna, nitakupoint, nitakupoint, nitakupoint.
Wacha kunipoint. Hiyo ni madharau. Wachana na hiyo maneno.
Ile heshima nilikuwa nimekupatia hata hujairudisha hata siku moja.
Afadhali uniheshimu basi. Mbona nilipoint hivyo?
Eh?
Na ndio unataka nikae na wewe?
Mimi niliona future tukiwa na wewe.
Hata wewe ukiangalia saa hivyo, tunaweza ishi na yeye.
Mbona ukinioa
Ukiangalia vizuri, tunaweza
Bro,
unaongea hivyo?
ishi na si ati namruka aje hata wewe unaona ananipoint.
mbona unaruka, mbona unamruka?
Hmm? Si atulie basi tusuluhishe hii maneno.
Ukinioa mbona uko unaniongelesha hivyo?
Haya, relaxini nyote, relaxini nyote tafadhali.
Basi sasa atulie. Hmm?
Relaxini nani?
Atulie.
Relaxini kidogo. Acha nikuulize.
No, respect me as a man bwana.
Okay, let me ask you a question.
No, I don't want nonsense hivyo.
Acha nikuulize swali nani Odhiambo.
Hmm? Ah.
Odhiambo, so this is not your wife.
Me, this wife, this is not my wife.
This is not your kid.
Not my kid, I don't know.
This is your tenant.
This is my tenant.
So the other lady.
The other lady pia is my friend. It's my friend.
Kwani ananga marafiki wanaume?
Kwani wewe unataka unione na wanaume?
Kuna ule mtu ana mingo tu na wanawake.
Hmm?
Si lazima umingo na wanaume.
Eh, sio lazima eh. Wanaume kwani?
Mimi hata siko na wewe.
Hata mimi siwe nilikuwa najibu.
Mi kwetu mimi kwanza wacha nikwambie bro, mi kwetu tulizaliwa na wanaume wengi, niko na mabrothers kama watano na msichana mmoja.
Nilikuwa najibu huyu cameraman, si wewe.
Sasa nimezoea vijana. Sasa unajua sasa marafiki wangu how I'm used even in school life.
Yeah.
In school life mi nimezoeanga na wasichana ladies. I can give them advice. Naweza waambia hivi tukiongea maisha, lakini sasa nikae na wanaume ya nini? Na kwangu kwetu ni wanaume ndio ni wako wengi. Hivyo ndio nimezoea. Usiseme ati mimi nimezoea na wanawake.
Advice anasema ati yeye ni pastor.
No, we can't say anything.
Kama yeye ni pastor na hakuna kitu unaficha.
I'm a pastor.
Kubali tuende DNA.
Ah, siku moja there will be a witness.
Kubali tuende DNA.
Hata my pastor angekuwa hapa angenisaidia. Hata hii meeting ungeita bishop wangu akuje tafadhali.
Na hii DNA mnaiimba, lakini mimi hainihusu by the way, hata mkienda hiyo DNA hainihusu.
Eh, sasa ikikuja ipatikane sio wangu. Bro, saa hii anataka tuende DNA.
Eh.
Ikipatikana sio wangu, utafanya nini?
Hakuna shida. Hakuna shida.
Hmm?
Ikipatikana si wako hakuna shida.
Now will you afford to pay that amount, huh, of DNA?
Tutajua venye kutaenda, tutajua venye kutaenda.
Hiyo pesa kwanza ni mingi, mimi siwezi toa pesa kama hiyo for nonsense. Siwezi toa.
Already ashaanza kuongea story ya pesa na hata ajui si uko na tenant, si wewe umesema ni tenant analipa rent.
Ah, bro, wewe unajua DNA ni pesa ngapi? DNA unajua ni pesa ngapi?
Nalipa rent.
Hebu mnisaidie.
Si umesema analipa rent, hiyo pesa
Nalipanga na mwaka.
Ukweli.
inaingia wapi?
Hebu mnisaidie
Kwanza nalipanga na mwaka.
Eh, hiyo pesa inaingia
ukweli.
Eh, nalipanga na mwaka.
wapi?
Mbele ya Mungu pesa ya DNA ni pesa ngapi? If I can afford, I can afford. But mimi sioni kama naweza afford hiyo.
Hiyo nao siwezi jibu juu mimi hata hapo kwa DNA.
Kwa sababu mimi nasikianga DNA ni 100K and above.
Eh, hiyo kwani na mali tuko nayo.
Hiyo imenitoza kwa invest something. Kuninua.
Akishwali kitu yote tulikuwa tunaandika mpaka
So you want to say you don't have that money?
Sasa DNA tunaenda kufanya nini?
ukiangalia.
Itasaidia hata mtoto.
Bro, you want to say you don't have that money ama you don't want to use that money?
Mimi that I don't want you, hizo ni wastage of money.
Yeah.
Ni waste money kwa nini? Na wewe anaona vile anakaa.
Unaona zile mali zote tuko nazo, tuko na mali mingi.
Inatufanya inatusaidia na nini?
Na juu nilimwamini, sikuwahi fikiria ati nichukue niandike jina yangu.
Ati uko na mali mingi. Mali mingi uko nao wapi? Mali yenu si mlikula mama yenu huko nyumbani.
Nilikuwa naandika jina yake.
Ati mama yenu, ati
Eh?
Lakini Mi nauliza aje?
mali Mingi. Mimi hakuna mali mingi mko nayo na mimi.
Nimekuja kusikiza stori zenyu ama juu ni hata
Ai, I don't want,
Yaani kumbe
nimeshachoka masikio.
mimi sitaki mchezo.
ulikuwanga
Nataka
Ah,
biashara.
kuenda, mnaniwestia time.
biashara gani?
Yaani kwa maisha yangu kumbe ulikuwa
Biashara gani?
Mnaniwestia time.
biashara.
Fanya hivi.
Mlikuwa mnani avoid.
Si tuongee kenye imetuleta hapa.
Aya, let's do this. Acha tuweze kuagree, to agree tafadhali.
Wachana na hao watu. Ah, wewe ishi kwa nyumba, wachana na hao watu, waongee vile wanaongea.
Acha tu agree tafadhali.
Wewe bora unalipa rent yako.
Si ndio?
Mm.
Eh.
Wewe you can
Odhiambo.
Hakuna rent analipa, analipa na njia zingine.
afford to stay. Mahali anaweza afford, mtu anaishi mahali anataka.
Analipa na njia zingine zenye
Ukiona
Labda wewe ulikuwa umezoea hizo njia ndio uende majuu.
amezoea. Zenye amezoea.
Labda ulitumia hizo njia ndio uende majuu.
Hata sasa akitoka mwingine akiingia utasema nini sasa?
Mi niko na mali yangu nimejitafutia na sing'ang'aniani bwana wenyewe.
Hatukai kama wewe.
Wachana sira mingi.
Huyu ni bwana
Mimi
Uko
yangu, siendi
ni
na mbona uko na wivu?
kung'ang'ania bwana wenyewe.
You know,
Huyu ni wangu.
mchukue muende na yeye.
you are traumatizing, you know,
Si ni wako.
Kutoka kwa nyumba yangu
Brother, bro,
Mimi siko kwa nyumba yako.
nitamchukua.
you are traumatizing.
Siko kwa nyumba yako.
Skiza, skiza tafadhali. You are traumatizing Jayden. You know, hata kama hamwezi tuheshimu mimi, hamwezi mheshimu huyu, hatuwezi heshimiana basi.
bro,
It's good you.
mi hizi drama zote sitaki kusikiza.
Yeye mwenyewe anaheshimu mtoto wake, unatuambia tuna dramatize mtoto, yeye anamheshimu.
Nataka utuambie nini unataka. Nataka huyu umtulize.
Si pia yeye anyamaze.
Huyu ni tenant wangu, sitaki maneno aingie kwa issue yetu.
Ama unirudishie pesa yangu basi.
Sababu wewe anasema ni bwana, ni bibi yangu. Si anasema ni bibi yangu.
Eh. Ha?
Anasema yule ni mtoto wangu na anasema mimi ni bwanake. Wewe ndio ulikuja hapa, sijui nini ulikujia kutusaidia nayo. Wewe pia umekuja unatuweka na mambo mingi, tunaanza kupigana hapa, kupiga kelele, kugombana.
Unaenda wapi nani?
Namtoa kwa jua.
Sitaki. Unapeleka wapi?
Ah.
Hmm?
Yeah.
Hmm?
Acha nikusaidie. Acha tu nikusaidie. Hii ni maneno mengi ambayo ina
Ah, hii maneno sitaki hiyo. Ai, ona vile anakaa. Unaona mimi naweza kaa na mtoto kama huyu.
Ah, mimi msiniingize kwa mambo zenyu we.
Ai. Oh. Ati DNA ni waste 100K niende kwa DNA.
Sikukuja hapa juu ya mambo zenyu. Sikukuja juu ya mambo zenyu.
Oh, hiyo si afadhali nifungue hata kwa hoteli mahali. Niletee pesa maishani mwangu. Ni enjoy.
unaona vile unacheka sarcastically, that's very
Eh.
We, bro,
wrong.
Sasa nilie, mnataka nilie?
kuna unataka tufanye aje sasa wewe?
Mnataka nilie ama?
Kama unatuingilia unasema huyu ni bibi yangu na mimi nasema huyu ni tenant, mnaniwekelea.
Mnataka nilie? Eh.
So she's your tenant.
This is my tenant. So how many times do you want me to tell you that is my tenant? And I've told you it's my tenant.
So tenant, wewe ni tenant.
Kwani tenant anachorango ndio ajulikane ni tenant?
Madam, that's very rude kusema kweli.
Na sasa mtashinda mkiniuliza?
Na unataka ongea aje?
Eh?
Mtashinda mkiniuliza? Nishajibu, mnataka nijibu mara ngapi?
Hmm? Okay, what is your issue you? Tell us, what do you want?
Okay, so the thing is, bro, huyu mwenyewe what I want, mimi nataka tuweze kuelewana.
What else do you want?
You know, nataka tu solve in a very simple way.
Tell us.
Na huyu kama si tenant wako, tafadhali wacha akubali tu aache mume wa wenyewe, aende afocus na maisha yake.
Mimi sina haja na bwana ya mtu.
Eh?
Na watoke kwa nyumba yangu.
Sina haja na bwana ya mtu. Na mimi siko kwa nyumba ya wenyewe.
Eh,
Mimi nakomboa nyumba na mimi
Unaongea nini?
Kwa nyumba yangu.
najua
Nyumba yako, na
Imagine sahi
ukilipa rent,
unasema nyumba yako ni gani?
niko kwa BNB na niko na nyumba
Nyumba
ukilipa rent, nyumba
yangu.
yako ni gani?
ni yako mpaka rent iishe.
Mbona na
just imagine.
Kwa hivyo ni kwangu
insist uko na nyumba?
Imagine na huyu mtoto.
mpaka nyumba mpaka rent iishe.
Na mbona ukubali? Haya, nikuulize na nikuulize why, sikiza nikuulize swali bro.
Mbona anasema bro?
Why did you not allow him kwenda kwa ile nyumba ambayo ya is it a matrimonial house ambayo mlijenga na yeye kule nyumbani, a good house ambayo because the other picture ilionyesha it's a very big house.
Yeah.
Why did you not allow him to
Mbona yeye hakwenda huko? Yeye wakati alikuja alienda wapi?
No, because lazima angekufuatilia. Wewe mbona ulimkataza asiende huko?
Angenifuatilia alijuaje mimi niko huko? Asiende wapi? Mimi sikumkataza asiende mahali. Mimi si alistua tu kwa nyumba hii nikiwa kwa hii kwa nyumba yangu nikikuja kwa tenant wangu.
Mi nilienda huko, kazini yake ndiye aliniambia uliacha na ukasema nisiwahi ingia kwa hiyo nyumba.
Nikastuka wanagonga gate. Mimi hata sikujua nani anakuja hapo. No, bwana, those are not, mimi sijui maneno hii maneno anasema hata nyumba.
Kazini yako nilimkuta na akanitukana vibaya sana.
Kazini wangu gani alikwambiaje? Kazini wangu yupi?
Kazini yako.
Na sasa kama wewe hawakuwa wanakutaka uishi na mimi.
Naweza enda. Mimi naweza enda kwa sababu kenye naongelewa hapa hata sioni kaa inanihusu.
Hawa wanataka kuishi na wewe.
Naweza enda.
Ah?
Ile siku yenye mtataka tuongelee mniite kwa sababu mimi sioni kenye hata sioni by the way.
Bro, wacha tuoge, wacha huyu atoke aende sababu hayuko kwa hii maneno. Hmm? Huyu hayuko kwa hii maneno yetu.
Naweza enda. Eh, juu mimi kenye mnaongelea hapa hata sielewi, mara sijui kazi, mara sijui nyumba za ushago.
Hmm? Kwa sababu anasema ati kazini wangu mara kazini alimwambia nini? Kwa hivyo wewe unasikia maneno ya kazini wangu?
Sasa mimi siko. Mimi
Ah.
Na wewe mbona unasikia maneno ya
siko. Ah, ujinga ndo sifanyangi mimi na msiwahi niitie ujinga kama hizo.
Hapana, no. Wacha maisha yetu. Ah?
Mko na akili kwingine.
Unaingia kwa issue nyingine, sijui kwa nini shida yako iko wapi wewe.
Si kazi yako? Nilienda huko akaniambia ati nisiingie huko.
Unaingilia si kazini wangu yupi alikwambia? Si uniambie kazini wangu yupi?
Nyumba yangu yenye tulijenga ya boma.
Mimi niko na kazini wangu yupi huyu alikwambia?
Eh? Si nilimkuta ushago.
Ah, sasa sauri yako na mbona ulikuwa unakuja kwa huku kwetu?
Eh? Aitwe.
Sasa huku ulikuwa unakuja kufanya nini huku?
Eh?
Huku ulikuwa unakuja kufanya nini?
Bro, tafadhali.
Si ni kwangu, si ninakuja kwangu.
No, hapana, no, sitaki maneno hiyo.
Bro, this is not the way you can solve issues.
Eh? Sinakuja kwangu.
So how do you want us to solve this?
Kwani nilikuwa niishi Canada?
Uniambie vile unataka to solve the issue.
Nilikuwa niishi Canada na huyu mtoto.
Hmm?
Si lazima nimrudishe kwa babake.
Hebu niambie. Wacha nikwambie ukweli.
Eh?
Huyu mwanamke, wacha nikwambie Judy.
Turudi nyumbani tujue nini inaendelea.
First of all, who approached the other one, the other person? Between me and you, nani ali approach mwenzake?
Si mwanaume ndiye anafanyanga hivyo.
Si mimi ndio nilikuapproach na mimi ndio nilikupenda.
Basi.
Na wakati ligeuka ilikuwaje? Wazazi wako walianza kusema nini?
Iligeuka.
Mkikuja mkaona kwetu hatuna pesa. Mulisema hatuna mali mpaka ukaenda kwetu ukapata nyumba yetu ya mama yetu ni ya nyasi.
Mimi nikasema hamna mali.
Si mliona?
Mimi nikasema hamna mali.
Mkaanza kututusi mkasema ati
Sisi hata yetu tulikuwa chini, hata wewe unajua wazazi wangu walikupenda.
Mkasema aje?
Hata wazazi wangu ndio walisimama mpaka na sisi.
Ati sina do. Mkasema wewe ana sasa yeye nikisaendelea unachukua hiyo fursa, unachukua hiyo nafasi unitumie ukuja hapa na mtoto mwenyewe sijui umetoa sijui wapi.
Mamangu alikuwa anatoka na chakula Nyeri, anatuletea mpaka kwa nyumba. Na sisi wote tulikuwa chini.
Hapana.
Mimi sitaki maneno yenu.
Yaani umesahau venye wazazi wangu walisimama na wewe.
Mimi mali nimefika hapa. Wazazi wani walisimama na mimi.
Wazazi wangu walikuwa wanakuja mpaka na chakula wanatuletea.
Vile alinitusi. Vile mamako alinitusi mambo ya uchawi, ati mimi sisi ni wachawi.
Eh? Wewe mwenyewe unakumbuka mamangu ametulipia rent miezi ngapi?
Oh, sasa angalia uchawi iligeuka ikakuwa yenu.
Mamangu ametulipia rent
Mtu
Bro,
miezi ngapi?
anaita tu ile uchawi ni wake.
will you say such a thing in your life?
Yeah. Ni hivyo ndio waliniita. Na ikawageukia ndio hiyo sasa inawasumbua. Sasa wanakuja kunitafuta tena mimi.
Wazazi wangu walikupenda kama mtoto wao.
Umesikia mimi, mnasikia mimi naenda church ndio mnataka niwasaidie.
Wazazi wangu walikupenda kama mtoto wao.
Ah, mimi hapana.
Eh?
Bro.
Bro, mimi I swear hao nilisa separate, nilisawachana na yeye. Issue yake. Si watu wanawachana. Kuna watu wanawachana hata wakiwa 20, 50 years.
Yes, watu wanaachana, lakini watu wanaachana, lakini sikatai
Na mkiwachana siku kwa maisha yako, na hata wewe ndio uliniwacha. Si hata wewe ndio ulitoroka ukaniwacha.
Sasa bro, ulitoroka si wewe ndio?
na mtoto na mtoto na mtoto.
Si wewe ndio ulitoroka ukaniwacha. Si wewe ndio uliniambia tuwachane. Eh?
Mimi nikakwambia tuachane.
Eh?
Si wewe ndio uliniacha Canada ukakuja ukaniambia umekuja kuinvest.
Huyu kwanza unajua alisema nini? Unajua alianza kuniambia nini? Alikuwa ananiambia ninaanya nje. Anaenda na wanawake, watu walikuwa wanamwambia hivyo. Unasikia vile ananiambia ati kazini wangu alimwambia sijui mambo ya nyumba huko. Ndio alikuwa anasikiliza maneno ya watu huko.
Nisiingie kwa boma.
Mimi hiyo ndio nilimfanya nikatoroka.
Sasa ningeingiaje kwa boma na umeacha oda umesema nisiingie?
Nikasema mpaka akaniambia kama unaweza enda enda. Mimi nikatoroka niwaachane na yeye.
Bro, mbona nataka kudanganya kusema ukweli?
Na mambo ya mtoto mimi sijui. Si mimi nakwambia ukweli.
Huyu mtoto tulienda sisi wote watatu, tulipatanga visa tatu, sisi wote tukaenda.
Sasa mbona wewe, mbona huyu mzee usemi anadanganya? Ah,
Pesa yote yenye nilikuwa ninafanyia kazi nilikuwa ninampatia yeye mwenyewe, akikuja vacation anakuja na invest, na namwambia ni sawa babe, utaitodi utaandika tu jina yako, cause mi sikuwa na issue na yeye, eh?
pesa gani ulikuwa unanipea?
All of a sudden unasikia ananigeuka,
Mbona hukuniambia niandike jina yako kama ulikuwa sure? Mbona hakuniambia?
cause nilikuwa sure na nilikuwa nakupenda
Cause anajua when you have something with your wife you have to write both your names. Ama ni aje? Yenye wakati hata nikikuja hata issue ikitokea, kama za issue imetokea, ungetetea na hiyo jina yangu iko pale.
wewe. Mbona basi hukufikiria uweke jina yangu?
Tuko na mali mingi, kila watu wana invest na majina ya familia, na kila jina ya mtu inafaa ikuwe hapo.
Wewe ndio ulikuwa una invest na wewe mbona huku unaandikisha jina yangu basi?
No, mbona sikuandika hata beneficiary ya huyu mtoto?
Kama if you are true, kama ulijua uko true, kama ulijua uko true, mbona ukuweka jina yangu?
Hata huyu mtoto unasema ni wangu, mbona sikuandika jina yake hapo? Cause beneficiary lazima ikuwe, niweke kama huyu.
Cause ulijua ulikuwa na kitu, wewe ulikuwa biashara, ulijua siku moja utakuja kuniruka.
Ah, no. Wewe ulikuwa unanisumbua sio kama hivyo ndio ulijua, sivyo ndio mlikuwa mnaniambianga? Ati mimi sina mali.
Hata kusema tulikuwa tunakwambia, acha kujitetea.
Oh, ati maneno ya biashara. Mimi sitaki maisha yenu. Ah, mimi sitaki.
Utaishingi na hiyo kitu kusema tulikuwa
Bro, sikiza.
Bro, hebu niambie vile
tunakwambia,
Fanya
unataka wewe.
tunakwambia,
hivi, fanya hivi tafadhali.
Hii maneno tumalize hivi.
eh? Hiyo issue hata si ya wazazi wetu,
Fanya hivi. So you said you do have another wife, but why can't you?
Mimi sina wife yote. Hata kama niko nayo, sio tayari tulishawachana naye.
hiyo issue si ya wazazi.
Hata kama niko nayo, si ni bibi yangu.
Sahii tufocus tu na huu mtoto.
I'm a man bana. I'm a man. In our area there's a man called Kuku Danger, married almost 100 and above women. Hata mimi nikioa mabibi hata kama watatu ama wanne, kuna shida gani?
Hakuna mtu anakukataza kukuwa nao mabibi wote.
Eh, shida wewe ni nini, nini nakusumbua basi then? What are you?
Hakuna mtu anakukataza kukuwa nao mabibi wote, hata ukitaka kuwa na eh?
Eh? Nini unanifuata fuata then? Na mbona unanifuata?
Mimi nakufuata juu ya huu mtoto peke yake, nakufuata juu ya huu mtoto peke yake.
Sukae kimaisha yako bwana. Ah. Kaa maisha yako wewe. Huyu ananisumbua. Wacha kunisumbua wewe, mimi sitaki maisha yenu, sitaki maneno yako.
Nakusumbua nakusumbua aje?
Hizo takataka yako wewe uende nayo mwishi huko.
Wewe utajiwatch sasa hii unaanza kunini?
Hata kama niko na bibi, iwe wenye unasema ati niko na bibi.
Na nani amekukataza?
Mimi nitawata watano.
Nani amekukataza?
I'm a man, look at me.
Nani amekukataza?
Hebu niangalie vizuri.
Najua you are man.
I'm a strong man, eh?
Yeah, najua you are man.
A man with kifua. Mimi naweza oa bado.
Hata mimi ni mwanamke naweza oleka.
Hata huyo bibi nitaleta, au mabibi nitawaleta uone.
Ai. Lakini focus na mtoto wako.
Kama unataka kuwaona nitawaleta.
Kama wewe ni mwanaume simama na mtoto wako.
Na sitaki maneno yako. Nitaleta watoto, mtoto gani?
Kama wewe ni mwanaume, kama wewe ni mwanaume simama na mtoto wako.
Mimi nitaki takataka kama hii nikae nayo. You are making me to talk nonsense, a word which is not, which is evil in front of God. Unanifanya niongee maneno zingine nikae, mimi sitaki kurudi kwa giza. Kana maneno yako, mimi sitaki issue yako bro. Uniwache walai. Mimi sitaki maneno yao wanawake na huyu mtoto. Uniwache tu hivyo tu vile niko.
Jayden, calm down, bro. Sawa. Everything will be fine, okay? Okay, Jayden? Okay, Jayden? Mom, usijali, sawa?
Yeah.
I'm here for you. So relax. Sawa.
Sawa.
Everything will be fine.
Yeah.
Yeah. I know you're so heartbroken, but I believe everything will be fine. Sawa?
Na mimi najua mtoi wangu atakuwa poa. Ni mtoi wangu natetea.
Sawa.
Hata si mali ama nini ama ati yeye akitaka kuoa hata 20, but at least aangalie mtoto wake. Huyu ni mtoto wake.
Well, sawa tu. I believe everything will be fine. For now, it's bye bye. See you next time.